Karibu tena ndugu mtazamaji wa Mtawala TV, na hii ni News Zone ambayo inakuletea taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tarehe 19 Machi 2021, Tanzania ilishuhudia kuapishwa kwa rais wa kwanza wa kike katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano, yani Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wizara ya Mambo ya Ndani na Nje ya Tanzania imeandika mambo manne ambayo yamefanywa mpaka sasa na Rais Samia Suluhu Hassan. Inajulikana kwamba imefikia miaka mitatu tangia Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, hivyo amefanya mambo mengi ambayo ni makubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini taasisi au serikali ya mambo ya ndani na nje ya Tanzania imeandika mambo makubwa manne ambayo ndiyo muhimu katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi mambo hayo ni kama yafuatavyo. Jambo la kwanza ambalo limeonekana ni jambo kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miundombinu ya usafirishaji, yani transportation. Hili ni jambo kubwa katika maisha ya binadamu na ndiyo kitu cha kwanza ambacho Rais Samia Suluhu Hassan alikiendeleza kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Inajulikana kwamba mradi wa SGR, yani standard gauge, ulikuwa umeanzishwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hivyo Rais Samia Suluhu Hassan aliuendeleza kutoka asilimia 37 mpaka 98. Reli ya umeme sasa hivi imeshaanza kutumika, inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa masaa mawili mpaka 1.5. Kitu kingine katika usafirishaji ni kuendeleza na ujenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Inajulikana kwamba bandari ya Dar es Salaam ndiyo bandari kubwa ambayo inapokea mizigo kutoka nchi nyingi za kigeni, yani nchi mbalimbali. Kitu cha tatu ni ujenzi wa barabara. Katika awamu ya serikali ya Mama Samia, barabara takriban kilomita 2000 zimejengeka, yani zimetekelezwa. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho Rais Samia Suluhu Hassan tangia ingie madarakani alikipigania na uwekezaji wake ukawa uko vizuri. Kitu cha pili ni education, yani mradi wa elimu. Tangia Rais Samia Suluhu Hassan aingie, elimu imekuwa ni kipaumbele kwake, yani amekuwa na ongezeko la ufaulu katika awamu yake, yani serikali yake imekuwa inapambania wanafunzi waende shuleni. Kitu ambacho kimeongezeka katika awamu ya Mama Samia katika mradi wa elimu ni ujenzi wa madarasa, yani shule sasa hivi zimekuwa zinajengwa nyingi sana kutoka asilimia kadhaa mpaka kufikia hapo ambapo amefikia. Kitu cha pili ni mkopo kwa elimu ya juu. Kuachana kwamba na university ambayo ni wanafunzi walikuwa wanachukua degree ndio walikuwa wanapokea mkopo, lakini kwa sasa mpaka wanafunzi wa diploma Mama Samia amewawezesha kupata mikopo. Lakini kikubwa zaidi ni scholarship of Mama Samia. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kimefanywa na Rais Samia Suluhu ambapo kimeongeza ufaulu kutoka asilimia za chini mpaka kupanda. Kitu cha tatu ni utalii. Tunaona kwamba Rais Samia Suluhu Hassan tangia aingie madarakani alikuja na njia yake ya kukuza utalii, yani Royal Tour. Hivyo basi hichi ni kitu ambacho kimekuza utalii kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Royal Tour imesababisha kujengwa kwa hotel mbalimbali katika mji wa Arusha, lakini pia kutoa tuzo kwa wafanyakazi mbalimbali wanaohusika na utalii. Kitu cha nne ni afya, yani neno afya ni neno muhimu ambalo linazingatia maisha ya binadamu. Hivyo Rais Samia Suluhu Hassan tangia aingie madarakani kushirikiana na waziri wa afya Ummy Mwalimu wamefanya vitu vikubwa kwa kuongeza hospitali za plastic surgery, lakini pia uboreshaji wa hospitali na wamama wajawazito wanajifungua bure. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kimefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan tangia aingie madarakani. Kitu cha tano na cha mwisho ambacho kimeorodheshwa ni michezo. Michezo ni jambo muhimu ambalo limeonyeshwa na Wizara ya Mambo ya Ndani na Nje kuwa ndio kitu ambacho kimetiliwa mkazo zaidi na Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaona timu zetu mbili Simba na Yanga zilipewa ofa ya kuwa na goli la mama ambalo kila goli moja linakuwa linatoa shilingi milioni 500. Lakini kitu cha pili ni ahadi Ya ujenzi wa uwanja wa kisasa katika mji wa Arusha ambao utakuwa ni moja pia ya utalii kutokana na uwekezaji katika uwanja wake. Hayo ndiyo mambo ambayo yamefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan tangia aingie madarakani, na kauli mbiu ambayo imetumika ni kazi iendelee, na tunaendelea na Mama Samia Suluhu Hassan na tunamtakia uchaguzi mwema mwaka 2025, aweze kupata miaka mingine mitano kuendelea kuongoza nchi ya Tanzania ili aweze kutufikisha pale ambapo tunatakiwa kufika. Mimi ni FocusBoy_TZ. Endelea kulike na kusubscribe, pia kucomment chaneli yetu ya Mtawala TV ili wa kwanza.